BM Swahili, utalii na uchumi wa.
Uwekezaji kwenye sekta ya utalii na uchumi wa buluu ni miongoni mwa fursa. Hivyo jicho la mwekezaji yoyote lijikite kwenye maeneo ambayo yanakuwa kila mwaka. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Ali Suleiman Ameri amewahi kutoa kauli hiyo mwezi Julai mwaka huu 2023 akiwa katika jukwaa la 47 la maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Mwekezaji yoyote anayeingia Zanzibar hatoki kutokana na fursa lukuki za uwekezaji zilizopo. Hilo ndilo ambalo limejitokeza kwa mwekezaji Bwana Ali ambaye ameamua kuwekeza katika sekta ya utalii kwa kufungua mkahawa wa kisasa unaoitwa Mediterranean Restaurant ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar.
Mediterranean food. It's been after many research in the world about the health of the people around the world, the Mediterranean are relatively the healthiest in the world because of their diet. They eat very healthy food.
Majira ya jioni ya Oktoba 14, wadau mbalimbali walijumuika kwa pamoja katika uzinduzi wa mkahawa huo. Ali Amuri ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda Zanzibar Chamber of Commerce. Amesema hana hofu na ubora wa huduma za mkahawa huo, hasa kwa vile mkurugenzi mkuu ni mwanaafya, lakini pia utasaidia kuongeza soko kwa wazawa na muda wa mtalii kukaa Zanzibar, pia kuongeza pato la taifa.
Kwa kuwa hii restaurant inafata maadili yote yaliyomo katika masuala ya food health and safety, ikiwemo utayarishaji wa chakula kinachopikwa, chakula ambacho hakipikwi kama salad, temperature ya chakula ambacho kinawekwa ndani ya mafridge na mafreezers. Kwa hivyo tunategemea kwa kuwa ni pahali ambapo tutakuja kula na tunakula chakula ambacho kwanza ni healthy. Cha pili ni kwamba hakina matatizo ya contamination. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, kwa sababu anayeiongoza ni mtu ambayo yuko katika areas hizo.
Madam Rukia Rajab Bakari ni msimamizi wa mkahawa huo, akauambia ugeni huo kuwa pamoja na kujuana, lakini kuthamini umuhimu wa wadau wa utalii, lakini pia na kuungana mkono kwa maslahi ya pamoja.
Lengo kuu ni kwanza kujuana. Najua wengine pengine mmeshawahi kusikia Mediterranean Taste Fresh, lakini wengine bado pengine ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo nawakaribisha kwamba mmepajua, na baada ya hapo kutujua, kukaa pamoja, kuelewana, kujuana, kwa vile sote hapa tuko lengo moja, kuwakaribisha watalii wetu, wageni wetu wa nje na wa ndani, lakini kuenjoy chakula kizuri, kuenjoy mazingira mazuri, lakini kupata ile ladha nzuri ya chakula cha kigeni lakini na cha Kizanzibar pia.
Saidi Amur Suleimani ni meneja wa mkahawa huo, ameisisitiza hadhira hiyo na Wazanzibari wote kwa ujumla kuitumia Mediterranean iwe ni chachu ya kuwafungua wazawa kufanya utalii wa ndani.
Lengo ya hii restaurant ni kufanya biashara na kukuza utalii. Lakini nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kinasisitizwa sana hapa katika masuala ya utalii, kwamba hatutaki tu kwamba nyinyi mtuletee watalii, lakini vile vile tunataka na nyinyi muje muone watalii, kwa sababu kuna utalii wa ndani na utalii wa nje. Lakini na nyinyi wenyewe tunawakutakeni mje hapa muwe kama ni sehemu ya utalii wa ndani.
Tukio hilo adhimu na la aina yake limewashirikisha wanautalii nao wakapata fursa ya kutoa maoni yao. Hafla hiyo ambayo imeambatana na suna ya swadaka ya mlo wa pamoja kwa wageni imepata baraka za Sheha wa Shehia Mkunazini Bwana Muhammad Mugheri, ambaye alitumia nafasi hiyo kutoa darsa ya umuhimu na thamani ya mji mkongwe na hadhi ya urithi wa dunia.
Nyinyi mlioshughulika na biashara ya utalii bado hamjaamka swala hili. Hebu waambieni wageni wenu kwamba ninakupeleka Stone Town, unaingia ndani ya World Heritage Site. Mgeni atajihisi vipi? Wengine hata hawajui kama hii ni World Heritage Site. Bado kuna mambo mengi hapa ndani ya mji wetu yatakiwa yafanywe. Kuna saini mbalimbali za kuonesha, kuwasaidia walemavu, kuwasaidia wasioona wengineo, na mambo mengi bado
Tuna muda wa kutosha bado wa kutakiwa haya mambo yatekelezwe, ambao mamlaka mji mkongwe ndio yenye dhamana hii katika eneo hili.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Bila shaka fursa ya utalii daima hufungua na kuongeza ajira kwa rika mbalimbali. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Wageni na wenyeji walipata nafasi ya kutoa maoni yao.
Lengo ilikuwa ni kwanza kuja kukaa pamoja, kujuana, lakini pia sisi kujitambulisha kwao, kwa sababu sisi tunafanya biashara ya utalii, kuwalisha watalii na ambao watu wa kawaida ambao sio watalii wenyeji wa Zanzibar.
Jumla tuna vyakula vyote vya Kizanzibari na tuna vyakula vyote vya wageni, lakini lengo, nia na mazuni hasa ni kuwalisha wageni vile vyakula vyetu vya Kizanzibari. Kwamba
Ahadi yetu ni kwamba kama tulivyofurahi sisi leo, basi tunategemea kwamba tulete wageni katika restaurant yao, lakini wafurahi kama tulivyofurahi sisi.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa mwaliko huu wa mwenzetu mwekezaji katika hii mgahawa wake wa Mediterraneo, na tunamwahidi kwamba tutampa ushirikiano kwa sababu sisi ndio ambao tunaofanya sosi ya kuleta wageni mpaka wakafika hapa kwenye mji wetu mkongwe wa Zanzibar. Kwa hiyo tunashukuru kwa mwaliko wake na tupo pamoja naye.
Ni sehemu ambayo kama Wazanzibari tujivunie kwa sababu kuna vyakula vile vya asili. Kwa mimi ninachoomba na kitu ambacho nimekiona ni kwamba tuna nafasi ya kuwekeza kwenye utalii, kwa sababu utalii ndio unaolipa, na haya mambo sio kwamba yanakuwa yanaleta pesa kwa mtu mmoja. Manake pesa na kupata mwekezaji, wanapata kazi Wazanzibari wanatoka kwenye familia. Kwa hiyo huu unaitwa ni mnyororo wa thamani kwenye kazi. Nashukuru sana na
Hawa wa Mediterranean Taste ni miongoni mwa mikahawa iliyo katika maeneo bora ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar, mtaa wa Mkunazini almaarufu kwa Batwashi, ambao mbali ya kumudu kuhudumia wageni wa kitaifa na kimataifa, lakini unazingatia uasili wa vyakula vya kitamaduni za Kiswahili, Kizanzibari, Kihindi, Kiarabu kama ilivyo sifa ya Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa.